Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tufuate hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusitie akili zetu. Kila mmoja katika Muislamu ni wajibu wake kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kutia akili yake katika sunna. Haitakii mtu kutia akili katika sunna. Hadithi za Mtume ni nyingi, sunna za Mtume ni nyingi, lakini sasa hivi watu wanatia akili zao katika sunna za Mtume. Ni haramu. Huna haki ya kutia akili yako katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia katika hadithi za Mtume sallam huna haki ya kutia akili yako. Una akili gani kama hujafahamu hadithi za Mtume, kama hujafahamu aya za Allah? Ituhumu akili yako, lakini usitie akili yako kwamba jambo hili haliwezekani, jambo hili mbona liko hivi. Mtume akisema jambo tunatakiwa tumfuate moja kwa moja bila kutia akili zetu. Sasa hivi kuna watu wanatia akili zao kwamba inafaa kadhi kuwa mwanamke, akili zao tu zinawapa hivyo kwamba inafaa kadhi mwanamke.
Huu mjadala wa kuwa na hakimu wa kike, maanake kadhi anahukumu sheria, na mtu yoyote ambaye amesoma ile sheria, awe mke awe mume, basi ana uwezekano wa kufanya na haitokuwa nchi. Kuna nchi nyingi za Kiislamu ambao katiba yenyewe ni ya sheria na wana kadhi wa kike. Ushafahamu? Sudan yuko, Malaysia, Palestine, ukienda Lebanon na nchi nyingi wako makadhi wa kike. Ushafahamu? Hamzui. Na sasa hii issue kusema kwamba manake zama za Mtume walikuwa hakuna na sasa isiweko, it's not here or there. Sasa si mjadala ambao ndani ya Qur'ani imeandikwa kwa asiweko kadhi wa kike. Hakuna hata pala pamoja na Qur'ani inasema mwanamke asiwe kadhi. Ushafahamu? Na huwezi sasa kufananisha wanawake sasa na miaka hiyo. Pengine miaka hiyo walikuwa hapana sababu kuwa, ushafahamu? Maanake Mtume alikuwa pale, masahaba walikuwa pale, lakini sasa hatuna. Ushafahamu? Mtu yoyote ambaye amesoma, yoyote mke au mume, kuhukumu anaweza. Huu ni msimamo wetu na tushausema miaka mingi iliyopita kabisa, na tungependelea kuwe na kadhi wa kike kwa sababu wanawake wanapata shida kubwa sana. Maanake mara nyingine mwanamke ataweza kwenda mbele ya kadhi, ana mambo ya kindani hawezi kuyasema, ushafahamu? Lakini ikiwa mwanamke pale ataweza kusema mambo yote. Maanake mwanamume mara nyingi haendi kwa kadhi, ushafahamu? Anaweza kutoa talaka kivyake, mwanamke mpaka aende kwa kadhi, ushafahamu? Sasa kuna mambo mengi hawezi kusema. Sisi tuwasema waweko mkadhi wa kike.
Nani kasema katika Uislamu kadhi mwanamke anafaa? Nani kasema? Hadithi gani imesema hivyo? Mtu anasema la yuflihu qaumun wallau amrahum imra'a, hawatafaulu watu waliomtawalisha jambo lao, mambo yao mwanamke, kiongozi wao ni mwanamke, watu hao hawatafaulu. Hadithi sahihi iko wazi. We unatia akili katika hadithi za Mtume. Ndugu zangu Waislamu, tufuateni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume wake sallam kwa ufahamu wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Hadha huwa an-najah, hii ndiyo kusalimika na adhabu, hii ndiyo kusalimika na adhabu. Lakini vinginevyo tutakwenda kuadhibiwa kwa sababu hatufuati ufahamu wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.